Naitwa Dr. Casmir Richard, ni daktari wa kinywa na meno katika kitengo cha kinywa na meno hospitali ya Rufaa Sekoutoure. Katika kitengo cha meno tunatoa huduma kuziba jino lililotoboka, tunang'oa meno yaliyoshindikana kuzibwa, tunasafisha meno ambayo yameingiwa na uchafu, tunatengeneza meno bandia. Pia katika kitengo hiki tunaziba jino bila kung'oa kwa kufanya procedure inaitwa root canal. Dalili za kutoboka kwa jino ni kama vile jino kupata ganzi, hiyo ya kwanza. Ya pili ni jino kupata maumivu. Ya tatu ni kutengeneza utando mweusi ambao inakuwa na alama nyeusi kwenye jino. Ya nne ni kutoboka kwenyewe, inaonyesha alama ya tobo. Ushauri kwa kuwashauri watu ambao wanatumia vyakula vya sukari mara kwa mara waweze kupunguza, lakini pia tunashauri ufanye usafi angalau mara mbili kwa siku. Pia tunashauri utembelee, ufanye uchunguzi wa kinywa na meno angalau mara mbili kwa mwaka, yaani baada ya miezi 6 kama hupati matatizo. Lakini kama una matatizo ya meno mara kwa mara, unaweza ukawa unafanya kila mara hata baada ya miezi 3. Katika vyote hivyo, na sisi hospitali ya mkoa ya rufaa wa Sekoutoure tuna katika kitengo cha meno na hospitali kwa ujumla tunamkaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani kuja kupata huduma zote hizi nilizozitaja, hususani kama hizo za kuziba jino, kung'oa na kuweka meno bandia kwa gharama nafuu kabisa, na ukijua kwamba hii ni hospitali ya serikali, kwa hiyo inatoa huduma kwa gharama nafuu.